Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, na asanteni sana kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe for our YouTube channel kuendelea kupata taarifa muhimu na hususan zile za mastaa hapa Tanzania. Right, mimi naitwa Aloy. Unaweza ukajoin nami kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaandika Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. And guess what? Leo niko na msanii wenu pendwa Foby in the building.
Yo.
Welcome to the show, mzee.
Thanks a lot.
Mambo yanaendaje?
Mungu mwema sana.
Unazidi kushine.
Yeah.
Shine like a star.
Kawaida. Yeah.
Alright, Foby, muda mrefu sana hatujakutana na hatujai kupiga story.
Yeah. Kweli.
Mara nyingi tulikuwa tunapishana tu hapo kwenye vipindi vya radio, television na kadhalika.
Kweli. Kweli.
Hongera, nimeona tuzo hii imeandikwa Shining Star Awards 2023.
Star words, yeah. Yeah.
Na hii imeenda kwa Foby. Hongera sana kwa tuzo.
Shukran sana ise.
Ilikuwaje?
Of course ni Mungu wa ajabu wanasema.
Yeah.
Yeah, Mungu wa ajabu kwa sababu kipindi ambacho nilikuwa nafanya sana muziki kwa kasi na nini, sikuwahi kupata tuzo, though nimewahi kuwa nominated, lakini kipindi ambacho kidogo nilistop music ndo kipindi ambacho nimepata tuzo, imagine, umenielewa?
Yeah. All right.
Kwa hiyo nilipokea tu email ya kutoka South Africa, nikaambiwa submit wimbo wako wa Emoji.
Okay.
Ni kati ya nyimbo, unajua siku hizi ni kuna kitu nimekigundua, nyimbo zinafanya vizuri sana kwenye social networks. Kwa hiyo watu wanaangalia kwenye nyimbo zinazokaa kwenye playlist Spotify, Apple Music, wapi.
Okay.
Kwa hiyo wimbo wangu ulikuwa kwenye hayo ma playlist na nimeimba lugha tatu.
All right. Okay.
Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni reason ya huo wimbo kufanya vizuri hata nchi za watu huko. Kwa hiyo nikapokea hiyo email, nikasema it's okay, acha ni submit, nikasubmit. Though mimi nilijua nitakuwa nominated, lakini siwezi kuwa winner, siwezi kushinda, lakini huwezi amini Watanzania waliona tu cover yangu ile, watu wakaunda magrupu wakawa wanapiga kura, basi tuzo tumeipata.
Nice one.
That was it.
So hizi tuzo zimeanza mwaka huu ama zipo?
Nafikiri zipo na huu sijui ni mwaka wa ngapi, Star Shining Awards zipo, lakini watu kwa Tanzania mara nyingi hawashiriki.
All right.
Yeah.
So hizi tuzo ni zimetoka South Africa, Johannesburg, Cape Town.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh.
Johannesburg.
Ama zinahusisha wasanii tu peke yake ama kuna kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika?
Yani kuna vitu vingi sana vinahusika kwenye hizi tuzo, fashion, radio presenters, yani watu wa, yani media personalities, yani watu wengi sana zinahusika na vitu vingi sana.
Yeah. Nice one.
Yeah.
Hongera sana.
Shukran sana.
Tumezoea mtu akipata tuzo na ugali pia unakuja. Wakati una ku email na ukapata hii tuzo, zinakuwaga zinatoa pesa kidogo ama ni kwa sababu tu yanakupa motivation?
Yani nafikiri hizi ni zimekaa kimotivation zaidi.
Okay.
Yani sidhani kama kutakuwa kuna mafungu, sababu mimi sikuenda na nimeletewa tu.
Nice one.
Yeah.
Ni tuzo yako ya kwanza toka umeanza mziki.
Yes, it's my first two, yeah.
So kwenye career yako ya mziki sasa hivi uko na kwenye industry una miaka mingapi?
Almost 8 years, kwa sababu mimi ni official nimeanza 2016. Tarehe 16 mwezi wa 9 2016 ndo nilipotoa wimbo wangu wa kwanza unaoitwa Star. Na nashukuru Mungu jiwe hilo hilo la kwanza likaondoka. Kwa hiyo yeah, ni kati ya wasanii ambao walipata bahati kwamba jiwe la kwanza tu na jiwe likaeleweka.
Likaondoka, yeah. Nice one.
Kwa hiyo yeah.
Umezungumzia habari ya kupumzika kidogo, ulichukua break kwenye mziki.
Yeah. Yeah.
Nini sababu?
Of course kabla ya hapo nilikuwa sipendi kusema sababu, na there's a lot of people ambao walikuwa wananiuliza sababu ni nini ya kukaa kimya, lakini sikuwahi kusema. Lakini watu wamejua baada ya mzee wangu kufariki ndo nikapost kwamba shukran sana.
Pole sana.
Nikamwambia hiyo ndo sababu ya mimi kuwa kimya kwenye muziki. Alikuwa anahitaji muda wangu, umenielewa, kwa sababu ugonjwa ambao alikuwa anaumwa ni mbaya sana wa stroke. Mtu akiumwa stroke anahitaji upendo wa hali ya juu, apate mtu ambaye anampenda, kwa sababu stroke haihitaji stress wala mtu kuwa kwenye hali fulani ya majonzi au sijui nini. Kwa hiyo Mtu pekee ambaye anaweza kumuuguza mtu wa stroke ni mwenye upendo naye. So mimi nilivyoona hivyo nikaona okay, mzee wangu na historia naye alinisaidia sana, hakuwahi kuniacha kwenye kitu changu chochote. Umenielewa? Kwa sababu mimi na vipaji kama vitatu ambavyo navifanya kwa uhakika zaidi, na hakuwahi kuniacha kwenye kipaji chochote.
Ukiwa kwa maana ya kwamba mbali na mziki kuna nini kingine cha ziada?
Yes. A football player, a very good football player.
Nice. Na hukuwahi kuionyesha hii?
Nimewahi kuionyesha lakini niliacha ndo nikaja kwenye muziki.
Okay.
Yeah, kwa sababu unajua tunavyokuwa tunazaliwa kwenye familia zetu. Kitu cha kwanza ambacho mtoto au kipaji cha kwanza ambacho mtoto anaweza kukionyesha na akasaidiwa ni mpira wa miguu. Tofauti na kuimba, tofauti si na sarakasi au nini. Huwezi kuta mzazi anamnunulia mtoto wake nguo za kareti akacheze kareti. Au labda kwa siku hizi kidogo ndo vipaji vimechukua hiyo, lakini kwa miaka ile kidogo ilikuwa ngumu. Umenielewa? Ngumu kwa mzazi kumchukua, kumpeleka studio, umenielewa?
Yeah.
Mara nyingi tunalazimishwa tusome kwanza, lakini kwenye kusoma mpira upo kwa sababu tunacheza shule na nini. So ni rahisi zaidi mzazi kumnunulia mtoto vifaa vya michezo kuliko kumnunulia labda aende studio sijui nini, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo so mimi wazazi wangu walinisaidia kwa kiasi kikubwa, hususan baba yangu hakuwahi kuniacha kwenye kipaji changu chochote.
Nice one. Nice one.
Yeah.
Na alikuwa ni shabiki yako pia kwenye muziki wako?
Yani ni a big fan. Mimi kwa sababu unajua mziki nafikiri upo kwenye damu zetu wote. Ilikuwa hivyo kwa sababu baba yangu alikuwa anapenda sana muziki na alikuwa na mchezaji mpira mzuri sana. Lakini kipaji cha muziki sasa halisi nimekitoa kwa mama yangu. Mama yangu anaimba sana. Na sometimes huwa na share some clips ambazo huwa naimba naye kwenye Instagram, TikTok, watu wanaona, yo, kumbe mamako anaimba hivyo, yo, yeah.
Yeah. Nice one.
Yeah.
Okay, ni anaimba ni kwaya ama ni zote zote?
Anaimba tu, sio kwaya. Mamangu ni Muislamu lakini sauti yake na uimbaji yani ni hatari sana.
Ah, safi sana.
Yeah.
Okay. Unajua ni mara nyingi, ni mara chache kuona mzazi anasapoti, anamsapoti mtoto wake, hususan kwenye familia za Kiafrika ambazo pengine zamani kulikuwa na mindset mbovu ya kwamba music, you know, this and this and that, you know that.
Yeah. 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 Ni uhuni na nini, yeah. Yeah.
Ili haikuwahi kutokea kwa wazee wako kabisa.
That's why niliamua kustop music na kumhudumia yeye kwa sababu wa pili, kaka yangu anaitwa Bezard.
Mzee. Ni wewe ni mtoto wangapi kwenye familia? Wa kwanza ni? Okay.
Yo. So mimi kwa nini niliamua kuacha muziki ni kwa sababu baba alinisupport kwenye mpira. Umenielewa? Kanisupport sana kwenye vitu vingi, viatu, sijui mipira, sijui vitu gani. Na nilivunjika mguu, of course ndo sababu ya kuacha mpira.
Ah, pole sana.
Yeah, nilivunjika sehemu mbaya. Pale wakati mguu umevunjika alafu najisikilizia, ndo ni pale maamuzi yalipokuja mimi niende kwenye nini? Kwenye muziki, kwa sababu ni kipaji changu kingine.
Okay.
Na si ajabu kwa mzee wangu kwa sababu alikuwa ananiona since I was young. Kwa hiyo akawa nilivyompigia simu kwamba mzee, mimi naachana na mpira naenda kwenye muziki. Wala hakudoubt kitu chochote. Imagine, yani hakusema unaacha mpira kwa nini? Hata hakusema, akaniuliza tu, okay, sasa studio ni shingapi kuingia kwenye muziki? Natakiwa shingapi ili uende studio? Umeelewa? Na akanitumia pesa nikaenda studio. So kwenye muziki wangu hata nikitoa nyimbo, nikifanya hivi ananipigia simu, wimbo wako huu mkali, ngoma kali na nini na nini, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na love sana na mimi kwenye kila kitu.
Basi inaonekana umepokea baraka zote sana kutoka kwa mzee.
Yeah. Nashukuru.
Nikikuangalia toka nimeanza kukujua, si kuna aina ya wasanii ambao wanatumia nguvu kubwa mziki wao uende
Yeah. Yeah. Yeah, kweli.
financially, lakini pia scandal ili vitu vyake vipop.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwako ni mtu ambaye hutumii nguvu kubwa sana.
Yeah.
Ni sababu ni nini?
Sababu ya kipaji. Yeah, unajua ukiwa
Unaamini kwamba mtu akitumia nguvu kubwa hana kipaji?
walio wengi ambao hawajiamini nafikiri ndio wanatumiaga zaidi nguvu kubwa. Umenielewa? Au hivyo vitu vyote vipo. Unajua kuna kuwa na kipaji, alafu kuna kuwa na bahati, kuna kuwa na vitu vingi sana kwenye industry. Kuna mtu mwingine ana kipaji lakini hana bahati.
Kuna mtu mwingine ana kipaji na bahati. Kuna mtu mwingine hana kipaji lakini ana bahati. Umenielewa? Kwa hiyo hivyo vitu vyote vina include hapo. Kwa hiyo kwa nini mimi situmii nguvu nyingi? Ni kwa sababu creativity ambayo naitumia kwenye muziki wangu ni kubwa, inatosha kuwaaminisha watu au vitu vyangu kwenda, na ndio maana unakuta tangu nianze sijawahi kushuka.
Yeah.
Naweza tu nikasimama pale pale, labda nikitoa kitu ndo narudi tena kwenye game, lakini kushuka moja kwa moja never, haijawahi kutokea kwa sababu ya nyimbo au creativity ambayo huwa naitumia, lakini ustaarabu wangu, nidhamu na watu, umeelewa?
Yeah. Inakuwa. Yeah.
Watu wanashindwa kuelewa nidhamu ni kitu kimoja ambacho kinaweza kukuweka sehemu udumu.
Nice.
Yaani watu hawajui tu, umenielewa?
Nini? Yes.
Unaweza ukawa wewe unatumia sawa nguvu kubwa, una hela, una nini, lakini hauna nidhamu. So kuna kipindi utakosa pesa au utakosa kitu fulani, ndio pale unashuka kwenye mziki na hakuna mtu atakushika kwa sababu ulionesha tabia fulani ambazo haziwapendezi watu.
Yeah.
Umenielewa? Kwa nini mimi nakuwa rahisi? Ni kwa sababu hivyo nidhamu yangu, creativity ninayotumia kwenye muziki wangu, lakini pia sijui labda kismati wanasemaga pia.
I love that. Okay.
Yeah.
Na nashukuru sana kusikia kama kweli una nidhamu, manake chochote bila nidhamu manake ni kwamba haujajitengenezea misingi mizuri na mahusiano pia na watu.
Yeah. Kweli kabisa, kweli kabisa. Kweli kabisa. Na hilo nawashukuru sana wazazi wangu.
Imetoka kwa wazee.
Yeah.
Hey, mzee anaonekana alikuwa liko kiboko sana.
Yeah.
All right, Foby, let's tuzungumzie kuhusiana na aina ya wateja wako.
Yeah. Yeah.
Kwa mziki unaofanya ni kwamba unapata wote, yani kwamba watoto wa kiume ama ni wateja wako ni watoto wa kike sana ama ni watoto?
Afu mimi huwezi amini mwanangu. Leo ndo nitaisema hapa hiyo. Nikiangaliaga kwenye zile nini, kwenye watu wanaoangalia muziki wangu zaidi au wanao download au wanao nini zaidi, wengi ni wanaume. Lakini cha ajabu, yani mtaani au kwenye simu au yani mtaani au kwenye show wanajaa watoto wa kike.
Okay.
Umenielewa? Sijajua kwa nini, lakini kwenye streams wanao stream zaidi ni wanaume. Yaani nikienda pale kuangalia kwenye zile analysis unakuta wanaume ndo wameview zaidi asilimia labda 80, wanawake asilimia 20.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye show zangu wanajaa zaidi wanawake kuliko wanaume.
Okay.
Sasa sijui wana download kupitia simu za wanaume zao.
Itakuwa
Yeah, kwa hiyo
kwa mazungumzo ambayo tunaongea hapa, uko smart sana.
nashukuru.
Na juzi tulikuwa tunaongea hapa habari ya watu kupata, wakati unaweza ukawa na kipaji lakini pia huku darasa huku ulikimbia.
Yeah. Yeah, kweli.
Na ndio kitu ambacho kinasaidia sana kwenye biashara ya muziki, kwa sababu utataka kwenda international.
Kweli, kweli. Kweli.
Level yako ya elimu
Yeah, kweli. Mimi mwanangu huwezi amini, mimi nimeishia form 4 tu.
haukutaka kuendelea tena
Sio sikutaka kuendelea, kulikuwa na mambo mengi sana, kulikuwa na quarrels nyingi sana hapo katikati, nyingi ambazo ngumu kuzielezea. So nikaingia kwenye mambo ya music, lakini nilikuwa na perform vizuri sana. Mimi yeah, tangu shule ya msingi mpaka sekondari nilikuwa na perform, yani nilikuwa uko juu.
shuleni? Okay.
Yani mara nyingi nilikuwa na perform vizuri. Hata wanafunzi wenzangu kama wanaona hiyo wanajua habari yangu. Kwa sababu nilikuwa mpole sana na nilikuwa nazingatia. Alafu unajua kuna yule mwanafunzi anatolewa sana mifano na walimu, ndo nilikuwaga hivyo kwenye mavazi, siko.
Yeah. Oh.
Na ndio maana unakuta hata mavazi yangu mimi kwenye muziki, hata kwenye video zangu ukuti sijui navaa nguo nimeshusha sana au si nimefanyeje, yani mwenyewe najisikia aibu. Lakini ile imetengenezwa toka na familia, shule, kwamba unaitwa njoo Frank, njoo. Umeona alivyovaa?
Wewe ni jina ni Frank.
Usi. Yeah, Frank naitwa. Yeah.
Hii Foby ilikujaje tena?
Fobi, si tumezaliwa wanne. Na hizo herufi Fobi unaziona ziko 4. So nilichukua herufi ya kila mtoto
Ina B, ina B mbili.
bila kuangalia imeanzia wapi. No, ina B moja, only one B. Umenielewa? So sikuangalia herufi inaanza au inaishia, ili mradi nichukue herufi kwa ndugu zangu. So nikachukua hiyo F ya kwangu mwenyewe, nikachukua O ya sister yangu anaitwa Rose, nikachukua B ya brother yangu anaitwa Bezard, nikachukua Y ya sister yangu anaitwa Julie, kule mwishoni kuna ile Y.
Nikaichukua nikaunganisha ikatokea Fobi.
Okay.
Yeah.
Wanapenda ndugu zako.
Sana.
Na wao pia ni shabiki wa muziki wao.
Sana, sana. Yani sana.
Oh, that's
Mmoja ambaye ndo alikuwa haamini sana ni brother yangu. Ndo alikuwa haamini sana, alikuwa ananisisitiza sana kwenye kusoma kwamba achana na hizi mambo, soma na nini na nini.
no.
Lakini uzuri nilikuwa nafanya vizuri shule. Kwa hiyo akija matokeo nafanya vizuri. Lakini hata akisikia naimba sana shule na nini, walimu wanapeleka taarifa nyumbani, mdogo wenu anaimba sana, kucheza mpira na nini. Lakini pepa ilikuwa vizuri.
Turudi sasa kwenye biashara hii yote ya muziki.
Yeah.
Ni aina gani ya msanii ambaye unapenda? I mean, ilikuwa ni rahisi kwake kufanya naye kazi?
Kwenye muziki ambaye nishawahi kufanya naye.
Yes. Yeah. Shafanya kazi na Barnaba?
Yes, of course na yeye ndio nilikuwa nataka nimtaje. Yaani ni mtu poa sana, Barnaba Classic. Nafikiri kuna baadhi ya vitu tunaendana sana.
Yes, mimi wakati na kuangalia hapa, mimi nikawa naona kina Barnaba sana.
Yeah.
Akasema jamani, ni mtu wa namna gani?
Yeah. Mtu poa sana. Of course tulikuwa mwanzoni ilikuwa tu mdogo wangu unajua wewe. Na mimi tufanye kazi. Sawa, kweli brother, kweli tufanye kazi. Baadaye nikamuomba. Kweli tukakutana kwenye hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Twende, of course. Tukaifanya na ilikuwa new sound. Mimi napendaga vitu vipya. Kwa wakati ule ilikuwa sound mpya kabisa, ile beat haikuwepo Bongo.
Uli, yeah.
Na baada ya mimi ndo watu wengi wakaja wakawa wanafanya. Hata producers, ma producer walikuwa wanatengeneza nyimbo zangu mara nyingi huwa wananiambia. Unakuta kuna mtu kaja hapa akasema nimpigie kama ngoma yako. Mtu fulani kafanya hivi, kwa unakuta ndo sound inaenea. So ilikuwa sound kali sana, nilifanya naye na hakunisumbua kwa kitu chochote na hakunitoza hata mia. Na hata nakumbuka tulivyoenda kushoot video, mara nyingi wasanii inabidi ukifanya na mtu basi umnunulie labda nguo na nini.
Yeah.
Alikuja na mavazi yake yeye mwenyewe, umeona, kwa hiyo sikumpa kitu chochote.
Ah, nice one. Big shout out to Barnaba.
Yeah, classic.
Barnaba kiukweli ni moja kati ya wasanii ambao wana show love sana kwenye na wasanii wenzao na ni kitu poa sana.
Yeah, kweli kweli sana.
Alright, personal issue zako kidogo. Una familia au umeoa?
Hapana, hapana, mi sijaoa bado na sina mahusiano yoyote sasa hivi, niko mwenyewe kabisa. Na najisikia amani tu.
Na vijana wa uhuni hao. Wasanii wakubwa hawataki kuoa. Sasa kama kuna wadada huko wanatazama show, milango iko wazi.
Of course milango haipo wazi
Umefunga?
mpaka nitakapoamua mwenyewe kwamba sasa hivi nahitaji kuwa na mahusiano na mtu. Unajua siku hizi bana inabidi kuwa so selective kwa sababu ulimwengu wenyewe umeharibika sana.
Kuna kitu chochote kishai kutokea kwenye hilo eneo ukasema umefunga milango?
Yaani sio kitu kimoja, ni vitu vingi, lakini yani ukichunguza tu jinsi mahusiano yalivyo sasa hivi, hakunaga mahusiano. Umeelewa?
Nini kilikutokea bro?
Yaani hamna, yani vitu vingi vinatokea. Of course hata nilipata changamoto wakati namuuguza mzee. Wanawake kweli wanahitaji tension na wanahitaji muda pia, lakini sometimes inabidi wawe wanaangalia wanadili na mtu wa aina gani kwa wakati gani.
Okay.
Unanielewa? So wakati mimi niko busy na mzee, unaelewa, wakati ile ilikuwa natakiwa kwenda kushinda hospitali, physiotherapy na kufanya vitu mbalimbali. So kuna manzi nilikuwa naye, alafu alikuwa ananiuliza vitu vya kijinga, umenielewa? Yani anaona kama simpi muda, na alikuwa anajua mimi nipo kwenye mazingira fulani kama yale. Imagine niko hospitali afu mtu anazingua na kuhitaji, umenielewa? Kwa hiyo nikaona hawa watu muda mwingine mieyusho, kwa hiyo tuka break, umenielewa? Kwa hiyo
Alikuwa anakuja kumuona au alikuwa ni nini yani kichwani?
hamna, yani ulimwengu huu hapa wa kumpata wanawake wachache sana ambao wana roho nzuri.
Alikuwa anafikiria. Oh.
Wanawake wanapenda muda mzuri sana kuliko muda mbaya, umenielewa?
Okay.
Yani ukiwa na bad time si rahisi sana kuwaona kwenye cycle yako.
Lakini ukiwa na good time, they are always there around you.
All right.
So nimejifunza vitu vingi sana. Wapo lakini wanawake wa design hiyo wazuri. For example, my mommy. Kwa sababu baba yangu na mama yangu waliachana way back. Unajua sisi hatujaanza hata shule ya msingi.
Okay.
Lakini mama yangu ndo amekuja kumsaidia mzee wangu wakati anaumwa. Si unanielewa? Anakuja kunisaidia mimi kupika na nini. Imagine mtu ameachana way back lakini kaja kumsaidia tena mzee wakati anaumwa.
So kwa wanapendana, wazazi ni wazazi.
Sasa kila mtu alioa na mwingine aliolewa.
Ah, ndio ilikuwa hivyo.
Umenielewa? Yeah.
Okay.
Imagine huo moyo. Lakini ndio hivyo nimekwambia wapo wengine wana roho nzuri, wengine wana roho mbaya.
No, yes.
Kuna matukio mengi sana lakini iko hivyo.
Pole sana.
Asante.
Wakati umebreak mziki, unajua mtu usipokuwa kwenye ngoja nitolee mfano mimi.
Yeah.
Na nahisi ita nani?
Yeah.
Wakati hauonekani kwenye radio, huonekani kwenye television wala hausikiki kwenye radio. Kuna aina ya marafiki ambao pengine walikuwa wanakupenda kutokana na wewe uko kwenye eneo fulani, and then wasipokuona hata simu zao brother huwezi kuzipokea wala kutafuta.
Yeah.
Wakati umebreak mziki, kuna wale ambao ni bado wataendelea kuwa mashabiki yako, au kuna marafiki ambao pengine labda jamaa sasa hivi
Of course unajua kwenye kila kitu kuna positive na negative. Wapo watu ambao walimute wakati mimi nipo kimya, na wapo watu ambao walikuwa wanaendelea kuchekiana na mimi kwa sababu, lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi namshukuru sana Mungu.
Kuchekiana.
Ndio maana nimekuambia hapo labda nidhamu yangu pia. Yaani mara nyingi nilikuwa najaribu kutaka kuwaambia watu, kwa mfano nilijaribu kupiga simu mbili tatu kwa watu kwamba yo nataka kurudi kwenye game. Alafu mtu ananiambia kurudi, kurudi unamaanisha nini? Wewe sema unataka kutoa ngoma, sio kurudi. Wewe hujapotea. Umenielewa?
Yeah.
Hujapotea, you are still there. Umeelewa? Jina lako kila siku linatajwa kwenye maredio, Foby kafanya hivi, hivi na hivi, umeelewa? Kwa hiyo bado uko hapo, usiseme unataka kurudi. Toa hilo neno kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndo kitu namshukuru Mungu. Lakini wapo watu ambao walimute na wapo watu ambao walikuwa sambamba na mimi kwenye wakati wa shida yangu.
Yeah, nice one.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba financially nini na nini na kila kitu.
Yes, yes, yeah.
All right. So what next to you kwenye eneo lako la muziki sasa hivi?
Nilikuwa bado naendelea kufanya recording ya ngoma sababu mimi naupenda sana mziki, and sometimes I was recording when my dad was there. Nilikuwa na record na babangu yupo, anafurahi na nini, na anakupa exclusive kwamba natoa exclusive hapa Lokoma Radio kwamba the song ambayo naitoa mwezi wa 12 was the favorite song kwa baba yangu.
Yeah. Karibu.
Yaani alikuwa anaupenda sana ule wimbo, nikiupiga hata akiwa chumbani anatoka sebleni. Umenielewa? Kwa hiyo ni wimbo ambao alikuwa anaupenda sana, na ndo nitaanza kuutoa baada ya ukimya wangu wote, sababu ni wimbo ambao alikuwa anaupenda na alikuwa anatamani kuuona ukiwa hewani, lakini kwa bahati mbaya yeye ametangulia, so nitautoa huko aliko atafurahi.
Yeah.
Yeah.
Safi sana. Unajua yule ni mwili tu, lakini kwa kiroho bado anaishi kwenye mioyo ya watu.
Yeah, kweli. Kiroho. Yeah, kweli. Yeah, kweli, kweli.
All right, Foby, thank you so much for your time.
Thanks a lot, bro, too.
And hapa ni home.
Yeah.
Anytime tunataka tushare conversation ziendelee huku duniani, you're welcome.
Yeah. Yeah. Kweli, kweli, asante.
Karibu sana na hongera kwa tuzo hii jamani. Jamani,
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Foby, tuzo hii imetoka South Africa hii, Shining Star Africa Awards 2023.
Yo, yo, yo. Yeah.
Hii ni Best Star Song of the Year, Southern and East Africa.
And Eastern Africa, yeah.
Wow, nice one.
Yeah.
Congratulations.
Thanks a lot, my brother, na nashukuru sana Lokoma Radio.
Yeah. Yeah.
Mimi namheshimu sana mtu yeyote ambaye anaanzisha media kwa sababu anahudumia watu wengi sana.
Yeah.
Yeye anakuwa mmoja lakini anahudumia watu wengi.
Watu wengi, yeah.
There's a lot of people they are eating through hiyo radio au hiyo media.
Yeah. Team. For real.
Umenielewa? Kufanya kazi lakini walaji huku mtaani na nini. Kwa hiyo I respect this na natamani vitu kama hivi viendelee sana.
Yeah.
Lakini hongereni, mmetisha.
Mbele safari utataka biashara kama hii?
Of course ni dream yangu kuwa na home studio kubwa ambayo sio tu home studio. Home studio ninayo, vispika, vimic nini ninavyo, lakini Inatakiwa niwe na home studio kubwa zaidi ambayo naweza kufanya kitu chochote.
Yeah. Yeah. Chochote.
Yeah.
All right.
Yeah.
Foby bwana, mi asante.
Na mimi nashukuru sana.
All right.
Yeah.
Hii ni Lokoma Radio Online and naomba nikukumbushie kuhusiana na tamthilia ya Lawama ambayo inaluka kupitia Azam Television kwenye sinema zetu channel namba 103. Unaweza ukaitazama kila siku za Jumatatu mpaka Alhamis saa 1 jioni huko na kuendelea. Enjoy series ya Lawama. Mimi naitwa Aloy, unaweza ukanijoin nami kwenye Instagram, unaandika Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Naomba nikutakie wakati mwema. Cheers.